Aliyechinjwa hupokea uweza na utajiri, hekima na nguvu na heshima.
Ndugu zangu, familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo. Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 34 ya mwaka B wa Kanisa. Hii ni Dominika ya mwisho wa mwaka wa Kanisa. Dominika hii ya 34 inatambulika kama sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Karibuni tusikilize masomo yetu ya leo na tafakari.
Somo la kwanza, somo la kitabu cha nabii Danieli, sura ya 7 aya 13 hadi ya 14. Niliona katika jonzi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 5 hadi aya ya 8. Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam. Amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 18 aya ya 33 hadi ya 37. Pilato aliingia ndani ya Praitorio, akamuita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndiyo waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa." Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, familia ya Mungu, Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 34B ya mwaka. Dominika ya leo ndiyo kilele cha liturujia ya Kanisa. Mwaka 1925 Papa Pio wa 11 alipenda Dominika hii kutambulika kuwa sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, na hivyo sherehe hii kuingizwa rasmi kwenye kalenda ya liturujia ya Kanisa. Nia na lengo la Papa Pio wa 11 ni nini? Papa Pio wa 11 alipenda ulimwengu mzima umtazame Yesu Kristo, kiongozi bora, mfalme wa haki na amani, na hivyo viongozi na watawala wote kwa namna ya pekee wanaaswa kuiga na kufuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kudumisha amani, umoja na maelewano kati ya watu na kuwa tayari kujisadaka kwa ajili ya watu, kupambania maendeleo na ustawi wa watu wote bila ubaguzi au upendeleo wa aina yeyote. Ndugu zangu, ni katika mazingira ya vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi mwaka 1918 kati ya mataifa makubwa duniani yaliyopelekea ukosefu wa amani na maelewano, vifo vya mamilioni ya watu, uharibifu wa mali, hofu kubwa na woga kutawala watu juu ya maisha yao, maisha magumu na umaskini, sambamba na ukosefu wa uhuru wa kuabudu, ndiyo yaliyomsukuma Papa Pio wa 11 kutaka ulimwengu umtazame Bwana wetu Yesu Kristo, kiongozi bora, mfalme wa haki na amani. Ndugu zangu, katika sala ya Baba Yetu tunayosali kila siku, tunamwomba Mungu atuletee ufalme wake. Ni ufalme gani tunaouomba? Hakika ni ufalme na fadhila za kimungu, unyenyekevu, upole, utu wema, upendo, zitakazotuongoza na kutuwezesha kutenda yale yote yampendezayo Mungu na jirani katika misingi ya haki na amani. Ufalme wa Kristo hauhitaji mabavu na matumizi ya silaha za kivita, bali unahitaji mazungumzo na maelewano kati ya watu. Ufalme wa Kristo hauhitaji majungu na masengenyo, bali unahitaji upendo wa kindugu. Ndugu zangu, maisha ya Yesu ndiyo kweli yenyewe aliyokuja kuishuhudia ulimwenguni. Katika somo la Injili, Yesu anamjibu Pilato, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Ndugu zangu, katika maandiko matakatifu, ukweli ni uaminifu katika neno la Mungu. Hii ni sambamba na kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia Mungu. Yesu analidhihirisha hili akisema, Yeye ni njia, ukweli na uzima. Rejea Yohane sura ya 14 aya ya 6. Yesu amekuja duniani ili atufunze na kutukutanisha na Mungu, ili tuweze kumpenda Mungu na jirani kwa maneno na matendo yetu. Vivyo hivyo nasi sote tunaalikwa kupenda ile kweli. Tumshuhudie Yesu Kristo kwa maneno na matendo yetu. Tutambue ukweli hutuweka huru, hivyo tusishuhudie uongo. Tusidharauliane, tusinyanyasane, tusibaguane, bali tupendane na kushirikiana, tukitambua sisi sote ni watoto wa Mungu. Ndugu zangu, katika mahojiano baina ya Yesu na Pilato juu ya ufalme, pale Pilato anapomuuliza Yesu, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu hapingi hilo, ila anamuonyesha Pilato utofauti uliopo kati ya ufalme wa dunia hii unaotumia nguvu na mabavu na silaha za kivita, kinyume kabisa na ufalme wake ulio wa haki, amani na upendo. Yesu analidhihirisha hili baada ya kumwambia Petro, "Rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga." Rejea Mathayo sura ya 26 aya ya 52. Ndugu zangu, Bwana Yesu Kristu alimtegemea Baba yake aliye mbinguni. Ndiyo maana anamjibu Pilato, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Huu ni unyenyekevu wa pekee. Sisi pia tunaaswa kuwa wanyenyekevu na kumtegemea Mungu katika kila tutendalo. Je, mimi namtegemea Mungu au nategemea nguvu za giza katika shughuli na majukumu yangu ya kila siku? Je, mimi ninatafuta haki yangu nikitumia nguvu na mabavu, nguvu ya fedha, au ninatafuta haki yangu kwenye jukwaa la mazungumzo na maelewano? Ndugu zangu, Yesu Kristu mfalme ndiye kiongozi wetu. Ananisihi na kunitaka mimi niliyepewa wadhifa fulani, majukumu fulani katika jamii, niwajibike kiaminifu na niwe mwaminifu. Nipende kazi yangu na kuwajibika katika misingi ya haki na amani. Tuzidi kumwomba Mungu atujalie neema na baraka zake ili tuishi kwa upendo, tukitegemezana na kuhudumiana kwa mapendo ya dhati, na zaidi tuendelee kuomba amani na uelewano kati ya mataifa mbalimbali, na kwa namna pekee tuwaombee viongozi wetu wote ili wawe na hofu ya kimungu na hivyo watuongoze katika misingi ya haki na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.